Taifa la Mungu, familia ya Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Leo ni Dominika ya 14 ya mwaka C, mwaka wa kanisa. Ni Dominika ambayo katika neno la Mungu tunashuhudia Yesu Kristo akiwatuma wengine 72 katika makundi ya watu wawili wawili kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu, kwa ajili ya kutangaza kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Zaidi ya kuwatuma, anawapatia kanuni na masharti ya kuzingatia ili kazi hiyo iweze kufanikiwa. Sharti la kwanza ni kumtegemea Mungu katika kila jambo. Ndio maana anawaambia msibebe mfuko wala mkoba wala viatu. Na sharti la pili anawaambia, anawapatia matumaini kwamba wakitaka kufanikiwa lazima muda wao wote wauelekeze katika kutenda kazi ya Mungu. Wasimsalimie mtu yote njiani, bali waende moja kwa moja kwa walengwa wa neno la Mungu, walengwa wanaohitaji msaada wa Mungu, wanaohitaji kuponywa, ili muda wote utumike katika kazi ya Mungu. Zaidi ya hayo, tunaona furaha inayopatikana baada ya kutenda hiyo kazi ya Mungu. Wanarudi wakiwa na furaha, wakimwambia Yesu Kristo, tunafurahi kwamba hata pepo walitutii kwa jina lako. Lakini Yesu Kristo anawaambia, msifurahi kwa sababu pepo wamewatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Katika mtazamo huo basi, Mkristo mwenzangu, niukaribishe sasa tutafakari kwa kina neno la Mungu Jumapili ya leo. Karibu sana.